Nimeshukuru kwamba Mheshimiwa Wenje finally amekuja hadharani. Sasa nijibu maswali yako. Mimi sijawahi, narudia, sijawahi kuwa na deni na sina deni na Ezekia Dibogo Wenje. Sijawahi na sijawahi kuwa na deni naye. Kwa hiyo, kwa yeye kusema kwamba alikuwa ananisaidia nipate malipo ili na yeye apatiamo humo, ni kauli ambayo haina ukweli wowote, kwa sababu mimi hajawahi kunikopesha chochote, hanidai chochote, na kwa hiyo hiyo kauli haina ukweli wowote. Pili, at least kauli yake inathibitisha kwamba yeye ni dalali. Dalali anaunganisha watu ili pesa ikilipwa apate na yeye mgao. Kama ukiangalia hiyo kauli yake kwamba alitaka nilipwe ili na yeye apate, that is what udalali is. Ni dalali anaunganisha watu na watu wa serikali kina Abduli ili wakilipwa na yeye apate, na anagombea makamu wa mwenyekiti wa chama. Tatu, swali la tatu. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli, mimi na Mheshimiwa Wenje, haikuwa mwezi Oktoba kama alivyosema yeye, kwa sababu Oktoba wala sikuwa Tanzania. Oktoba sikuwa nchini. Nimerudi Tanzania tarehe 11 Novemba, kwa sababu Oktoba sikuwepo. Sasa hakunipigia simu Oktoba. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli mwezi Agosti, mara baada ya mimi kuzungumza hadharani kwenye mkutano Vingunguti Dar es Salaam na kesho yake Mabibo Dar es Salaam, ambako nilihoji status ya Abduli katika utawala wa nchi yetu baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa ametweet kwamba amepokea ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Abdul Amir Hafidh kuzungumzia masuala ya nishati. Baada ya ile tweet ya Museveni, mimi nilipoenda kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti na kesho yake Mabibo, ndio nilisema huyu Abduli ni nani katika utawala wa nchi hii? Ni mtu gani serikalini? Au wanataka kutuletea sisi mambo ya kisultani? Kwa sababu mtoto wa rais huyu, mtoto wa rais hana cheo chochote kinachojulikana serikalini. Siku chache baada ya mimi kuzungumza maneno hayo, Wenje akanifuata kuniambia kwamba amezungumza na Abduli, wanafahamiana, na akaniambia kwamba anataka anikutanishe na Abduli. Akaniambia kwamba huyu Abduli amewapa watu wengi pesa, viongozi wa Chadema. Akaniambia na mimi nikutane naye nipate hela ninunue gari niache kuhangaika mara ya kukodi, mara ya kupewa, mara nini. Nikutane na Abduli nipewe pesa kama yeye alivyopewa pesa na kama viongozi wengine alionitajia walivyopewa pesa na huyu Abduli. Aliniambia kwamba aliyemkutanisha na Abduli ni mtu anaitwa Magoti. Alikuwa anafanya kazi ofisi ya rais, siku hizi ni DC wa Kisarawe. Aliniambia kwa maneno yake Mheshimiwa Wenje, huyo bwana Magoti alikuwa mwanafunzi wake miaka ya nyuma. Kwa hiyo habari ya kwamba Alikutana na Wenje kwenye sijui sherehe gani ya kiserikali, alikuwa hamfahamu. Halafu saa hiyo hiyo wakaanza kuzungumza habari ya malipo yangu. Ni complete fabrication. Fabrication. Mimi sikumtuma Wenje kuniwakilisha mimi kwa chochote, kwa mtu yeyote. Na kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kuzungumza naye chochote juu ya mimi kulipwa madai yangu ya fidia ya matibabu. Kwa ni maneno ya kutunga, ni complete fabrication. Sijui kama utaniruhusu nizungumze na maneno mengine aliyoyazungumza.
Karibu makamu mwenyekiti, karibu Mheshimiwa Lissu.
Amesema kama nimemwelewa sawasawa,